Kulipa gharama. Sema amen. Jifunze kufanyaje? Kulipa gharama. Jifunze kulipa gharama kwenye maisha yako. Jifunze kulipa gharama. Kama unataka kufika kwenye hatima yako, jifunze kulipa gharama. Kama unataka kufika kwenye ndoto zako, jifunze kulipa gharama. Hauwezi kufanikiwa kama hauko tayari kulipa gharama. Sema amen. Hauwezi kufanikiwa, nisikize kwa makini. Hauwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama haupo tayari kulipa gharama. Watu waliofanikiwa kwenye maisha, iwe ni eneo la uchumi, iwe ni eneo la ndoa, iwe ni eneo lolote lile, watu waliofanikiwa walikuwa tayari kulipa gharama. Sasa usipokuwa tayari kulipa gharama, hauwezi ukafanikiwa kwenye eneo lolote kwenye maisha yako. Kwa nini? Haupo tayari kulipa gharama. Usipokuwa tayari kulipa gharama, hauwezi. Walikubali kulipa gharama, kuyatoa maisha yao kwa ajili ya watu wengine. Huko ndiko kulipa gharama. Sema amen. Kutoa maisha yako kwa ajili ya Mungu wako, huko ndiko kulipa gharama. Kwa hiyo kama hauwezi kulipa gharama, hauwezi ukawa ni mtu wa historia kwenye maisha yako. Sema amen.
Amen.
Kwa nini hauwezi kulipa gharama? Kwa hiyo kama hauwezi kulipa gharama, hauwezi ukawa ni mtu wa historia. Utakuwa mtu wa historia kwa ajili ya kitu gani? Sababu hamna kitu chochote kitasababisha wewe uwepo na historia hapa duniani, kwa sababu hauwezi kulipa gharama. Lakini watu waliolipa gharama, watu waliolipa gharama wamekuwa ni watu wenye historia, wamekuwa ni watu wenye historia. Wengine tunawasoma kwenye Biblia, wengine wana vitabu vyao wameviandika kwa sababu walithubutu kulipa gharama. Unataka kufanikiwa lakini hauko tayari kulipa gharama, hauwezi ukafanikiwa, utakuwa unapoteza muda. Mwambie mwenzako utakuwa unapoteza muda. Mweleze mwenzako, ili ufanikiwe uwe tayari kulipa gharama. Watu waliofanikiwa walikuwa tayari kulipa gharama. Watu waliomuona Mungu kwenye maisha yao, aidha ni kwenye uchumi, aidha ni kwenye biashara, aidha ni kwenye ndoa, aidha ni kwenye eneo lolote lile, watu waliokutana na Mungu walikuwa tayari kulipa gharama. Kuna watu wanampenda Mungu sana, lakini hawako tayari kulipa gharama. Yaani hawapo tayari kuumia kwa ajili ya Mungu, hawapo tayari. Hawapo tayari kuumizwa kwa ajili ya Mungu wao, hawapo tayari. Hawapo tayari kusemwa vibaya kwa ajili ya Mungu wao, hawapo tayari. Yaani aliambiwa wokovu sijui ni kitu cha namna gani, kwa hiyo yeye ameokoka, lakini hayupo tayari kulipa gharama. Hauwezi ukawa mhubiri mwenye historia, hauwezi ukawa mfanyabiashara mwenye historia duniani kama haupo tayari kulipa gharama kwa kile ambacho unakifanya. Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako kuwa tayari kulipa gharama kwa kile unachokifanya.
Kuwa tayari kulipa gharama Kile unachokifanya.
Sema amen.
Amen.
Kile unachokifanya sio kila mtu atakipenda. Sema amen. Kuna wengine watafurahishwa nacho, kuna wengine hawatafurahishwa nacho, lakini we kuwa tayari kulipa gharama kwa kile ambacho Mungu amekuitia, yaani kile ambacho Mungu amekuitia hapa duniani, kwa gharama yoyote, kuwa tayari kukilipia gharama. Hata watu watasema vibaya, lakini wewe uwe tayari kulipa gharama. Watu watazungumza vibaya, wewe tayari kulipa gharama. Watu watakuzuia usifanikiwe, wewe tayari kulipa gharama. Hakuna aliyemuona Mungu ambaye Hakuwahi kulipa gharama. Sema amen.
Amen.
Nataka kufanikiwa, uwe tayari kulipa gharama. Maisha yako yainuke, uwe tayari kulipa gharama. Kuna vitu viondoke kwenye maisha yako, uwe tayari kulipa gharama. Kuna vitu uvikaribishe kwenye maisha yako, uwe tayari kulipa gharama. Hakuna kitu kitakuja kwenye maisha yako pasipo kukigharamia. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Ukitaka kujua muulize mtu aliyoko kwenye ndoa, alipataje mme wake, alipataje mke wake, atakwambia. Wakati mwingine alikuwa hata halali, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba, aliingia gharama, aliingia gharama. Kuna mtu mwingine amemuona Mungu sio kwa sababu eti ya kitu kingine, alikubali kuingia gharama. Wako watumishi kwenye Biblia nitakuonyesha walimuona Mungu kwa sababu walikuwa tayari maisha yao yaangamizwe, lakini wamuone Mungu. Walikuwa tayari kuingia gharama, bora sisi tufe, lakini tunajua Mungu tunayemtumikia, tunajua Mungu tunayemwabudu, tunamfahamu Mungu wetu. Kwa hiyo usipokubali kuingia gharama kwa kile unachokiamini, historia ya maisha yako haiwezi ikabadilika. Lazima ukubali kuingia gharama kwa kile unachokiamini ili historia ya maisha yako iweze kubadilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kitu ambacho utakipata kwa njia rahisi. Hakuna. Huduma haipatikani kwa namna tu, kwa urahisi tu. Kwa urahisi tu. Watu waliingia gharama. Ukimwangalia mtu aliyeko pale Mererani anachimba madini, ana imani ipo siku atayapata, lakini ajui ni lini. Kwa hiyo kinachofanyika pale, anaingia gharama, anayatoa maisha yake kwa ajili ya kile anachokiamini. Kile unachokiamini ndicho kinasababisha uingie gharama. Hakuna mtu anaingia gharama kwa kitu asichokiamini, kama atakipata ama atafanikiwa kukipata. Kila mtu aliyeingia gharama ameingia gharama kwa kile ambacho anakiamini. Sema amen.
Amen.
Kuna jamaa mmoja anachimba mgodi, rafiki yangu ananiambiaga hivi, mtumishi, mi pesa yangu, mia yangu, mtu akicheza na mia yangu, mtu akicheza na mali yangu, siwezi nikamwelewa. Mi pesa yangu haipatikani kiurahisi. Pesa yangu haipatikani kiurahisi. Inamaanisha anaingia gharama. We fikiria, nilikuwa ninamuuliza hivi, mgodini unaweza ukaingia wapi mpaka wapi? Anakuambia mgodini unaweza ukaingia ukazamia hapa, labda ukafika mpaka Kia, yaani uko ndani ya shimo. Kwa hiyo hakuna mawasiliano yoyote. Kwa hiyo unaweza ukakaa siku 3 hakuna mawasiliano yoyote. Ina maana sisi tunapumua kule chini kwa kutumia hewa inayotoka juu na mashine ndio inatufanya sisi tuishi. Maana yake huyu mtu ameingia gharama, ameyatoa maisha yake, ameacha familia yake, ameacha mke, ameacha watoto, lakini amekubali kuyatoa maisha yake kwa kile ambacho anakiamini. Hauwezi ukaingia gharama kwenye maisha yako kwa kitu ambacho haukiamini, sababu ukiingia gharama kwa kitu usichokiamini hakiwezi kukuletea manufaa, hakiwezi kukuletea faida. Kwa hiyo kila mtu aliyeyatoa maisha yake kwa kitu ambacho amekiamini lazima amepata manufaa, lazima amepata faida. Wewe uliyeyatoa maisha yako kwa ajili ya Yesu, umeona manufaa ya kuwa ya Yesu, umeona faida ya kuwa na huyo Yesu. Kwa hiyo hakuna aliyewahi kuingia gharama Kwa kitu chochote ambacho hakitampa manufaa kwenye maisha yake au ambacho hakitaleta faida kwenye maisha yake. Kila aliyeingia gharama lazima kuna faida ama kuna manufaa fulani amepata kwa kile ambacho amekiamini. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen. Kwa hiyo lazima ujue ama lazima ujifunze kulipa gharama. Usipende vitu vya bure. Usipende kitu cha bure. Kitu cha bure hakidumu, lakini kitu unachokigharamia kina uwezo wa kudumu. Sema amen. Sema amen. Kitu cha bure hakidumu, utakuwa hauna uchungu nacho. Sema amen. Kuna mtu mmoja nilimpa gari yangu akaendesha, kama sio jana juzi. Nikamwambia twende hivi, endesha. Akaendesha, alikuta korongo moja, akapiga ile korongo pa, yani ile korongo limepiga gari, mimi nikasikia huku ndo naumia. Yani nikawaza, lakini ni gari imepiga korongo, ila yeye akaona tu ni kawaida, lakini mimi ndani nikaumia. Kwa nini ninaumia mimi? Kwa sababu mimi ninaumia kwa sababu ninajua gharama yake, ninajua gharama. Kitu ambacho nimekigharamia lazima kiniumize, lakini kitu ambacho hujakigharamia wewe hakiwezi kikakuumiza, hakiwezi kikakuumiza kabisa. Hata kama ukakichezea hakiwezi kikakuumiza, kwa sababu haujui gharama yake. Kwa hiyo chochote ambacho unajua gharama yake kinauma. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako jifunze kulipa gharama.
Jifunze kulipa gharama.
Wewe unafikiri kwa nini kuna mtu ukimgusa mtoto wake anaweza akawa amechanganyikiwa? Pale leba alilipa gharama. Sema amen. Sema amen. Roho inaweza ikawa inamtoka pale leba. Sema amen. Kwa hiyo sasa ukigusa mtoto wake anaona ni kama ni yeye umemgusa, anapata uchungu, anayapata maumivu. Kwa nini? Aliwahi kulipa gharama, aliwahi kunusuru maisha yake kufa pale leba, alitaka kufa kwa ajili ya kile alichokuwa amekiamini, kile alichokuwa amekibeba, kile ambacho anakitazama leo, kile ambacho anakiona bora, kile ambacho anaona kitamletea manufaa kesho, alikilipia gharama. Kwa hiyo hakuna kitu kinachokuja kwenye maisha ya mwanadamu kwa njia fulani ya kawaida. Kila kitu ambacho kimekuja kwenye maisha yako ni lazima kuna sehemu uligharamia. Sema amen. Na watu waliofanikiwa walisubutu kulipa gharama. Kuna watu wanamtaka Mungu sana, lakini ukimwambia, au anaweza akaja kanisani akakwambia, mtumishi, mimi nina shida. Una shida gani? Akakuelezea tatizo lake, ukamsikiliza, alafu ukamwambia uko tayari tufunge? Anasema mtumishi, vidonda vinanisumbua sana. Kwa hiyo mimi tatizo lako ndo nilifungia, yani mimi nilibebe, mimi niingie gharama, yani mimi ndo niingie gharama nifunge, alafu wewe urelax tu, wewe ule unywe chai, alafu mimi nifunge. Sikiliza nikwambie, ili uweze kuona Mungu kwenye maisha yako lazima ufike mahali ukubali kuingia gharama. Sema amen. Sema amen. Wakati wa kufunga, funga, tafuta Mungu. Kubali kuingia gharama. Kwa hiyo usipokubali kuingia gharama, hakuna jambo lolote lenye uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako. Leo unaweza ukaona kuna watu tunawasoma kwenye Biblia. Leo unaweza ukaona kuna watu tunawasoma kwenye vitabu mbalimbali. Unaweza ukaona tunasoma vitabu mbalimbali vya watu waliotutangulia. Tunasoma historia zao. Hatuwezi kuisoma historia ya mtu tu hivi hivi. Huyu mtu kuna mahali alipitishwa, kuna sehemu aliwahi kupita. Kwa hiyo aliingia gharama. Kwa hiyo kile tunachokisoma tunajifunza huyu mtu alipitia wapi, huyu mtu alifanya nini, huyu mtu alifanikiwaje, kwa sababu huyu mtu ni mtu mkubwa leo. Alifanikiwaje? Ili alifanya nini? Aliwahi kufanya nini? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavijua automatically kwenye maisha yetu, tusipokubali kuvigharamia.
Hatutaweza kufanikiwa. Hata Mungu unayemwabudu leo, usipokubali kuingia gharama kwa ajili ya huyo Mungu, Mungu wako ataonekana ni mtu tu wa kawaida. Sema amen. Wangapi wanajua Mungu ni mtu tu wa kawaida? Nyoosha. Wangapi wanasema Mungu ni mtu tu wa kawaida? Kwa watu ambao hawako tayari kuingia gharama kwa ajili ya Mungu wao, Mungu wao ni mtu wa kawaida sana. Lakini kwa watu ambao wako tayari kuingia gharama kwa ajili ya Mungu wao, huyo Mungu sio wa kawaida. Sema amen. Kwa sababu gani? Umemgharamia. Mwambie mwenzako jifunze kulipa gharama.
Jifunze kulipa gharama.
Mwambie tena asikie.
Jifunze kulipa gharama.
Kanisa, sema kwa nguvu.
Jifunze kulipa gharama.
Soma kitabu cha Danieli 3. Danieli 3 mstari wa 8. Umefika kwenye Danieli 3. Danieli 3 na mstari wa 8. Biblia inasemaje? Mama unaitwa nani wewe? Mama mwenye nguo ya mistari mistari, kitambaa cheupe kichwani, amka haraka. Mimi nimeshawahi kukuona hapa kanisani.
Ndio. Nimekuja Jumapili iliyopita.
Haya, nitakwambia kuna kitu nimeona, nitakwambia. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia,
Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi,
wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Sikiliza kwa makini. Biblia inasema baadhi ya Wakaldayo wakakaribia, wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Endelea.
Wakajibu, wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, uishi milele.
Wakajibu, wakamwambia mfalme Nebukadreza, e mfalme, Uishi milele.
Wewe, e mfalme,
Wewe, unachanganya. Rudia.
Wewe, e mfalme, ulitoa amri ya kwamba
Wewe, e mfalme, ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuiabudu atatupwa Katika tanuru iwakayo moto.
kila mtu atakapoisikia sauti ya na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna za ngoma ni lazima aanguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto.
Sema amen.
Amen.
Huyu ni mfalme Nebukadreza, ametengeneza sanamu yake ya dhahabu, na alipotengeneza sanamu ya dhahabu, Biblia inasema alitoa amri kwamba watu wakisikia ile mbiu inapigwa, haijalishi wewe ni waziri, haijalishi wewe ni makamu, haijalishi wewe ni mwenyekiti, haijalishi wewe ni balozi, haijalishi wewe ni nani, yeyote atakayesikia ile mbiu inapigwa ni lazima aanguke na kuisujudia ile sanamu Nebukadreza aliyoitengeneza. Sema amen. Kila mtu ambaye hamwabudu Mungu wa mbinguni ana sanamu ambayo anaiabudu. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, kila mtu asiyemwabudu Mungu ana kitu anachokiabudu.
Kila mtu asiyemwabudu Mungu ana kitu anachokiabudu.
Sema amen.
Amen.
Asiyemwabudu Mungu wa mbinguni ana kitu ambacho anakiabudu, ana kasanamu kake anakaabudu. Yawezekana biashara yako ndo kasanamu kako ambako unakaabudu. Yaani uko tayari usiende kanisani ukamwabudu Mungu wa mbinguni, lakini ukaabudu kale kasanamu kako, kabiashara kako, ndicho unakaabudu pale, unakaamini. Unaona pasipo kaka biashara sintaweza kupenya, sintaweza kutoka, sintaweza kufanikiwa. Hiyo ndo sanamu yako. Kwa hiyo Nebukadreza yeye alitengeneza sanamu kabisa, na akasema kila mtu atakayesikia mbiu ni lazima aanguke na kuiabudu sanamu. Yawezekana wewe vile vile kuna kitu ambacho unakiabudu kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho kimefanyika kama sanamu kwenye maisha yako, ndicho unachokiabudu. Sikiliza, kile unachokiabudu ambacho umekipa nafasi ya kwanza, unachokiabudu hakiwezi kubadilisha historia ya maisha yako.
Kama sio Mungu wa mbinguni. Sema amen. Sanamu ambayo ilitengenezwa, wakaambiwa mtakaposikia filimbi inapigwa, kila mtu anatakiwa aanguke na kusujudia hii sanamu niliyoitengeneza mimi mfalme Nebukadreza. Biblia inasemaje hapo chini?
Mstari wa 12. Wako Wayahudi kadha wa kadha
Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya Babeli, ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraki na Meshaki Na Abednego.
ulioweka juu ya mambo ya wilaya ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, mfalme, hawakukujali wewe.
Watu hawa, e mfalme, hawakukujali Yaani hii sanamu ambayo wewe umeitengeneza, kuna baadhi ya watu hawaiabudu, kuna baadhi ya watu hawajali hichi kitu, kuna baadhi ya watu hawaheshimu hichi kitu, kuna baadhi ya watu. Kwa hiyo kwa sababu hii sanamu ni mfalme aliwahi kuitengeneza, alafu kuna baadhi ya watu hawaiheshimu, hawaiabudu hii sanamu ya mfalme Nebukadreza, hawa watu ni lazima wataadhibiwa. Sema amen. Sema amen.
Amina.
Ndio maana unakuta ikifika ile miezi yetu ya Disemba, watu wengi sana elewa hichi kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Unajua, ukishamjua Mungu kuna vitu huwezi ukafungamana navyo. Sema amen.
Amina.
Kuna vitu huwezi ukavielewa. Sema amen.
Amen.
Ukishamjua Mungu kuna vitu ambavyo utapingana navyo. Sema amen.
Amina.
Hebu tusome hapo chini, endelea.
Hawaitumikii miungu yako
Hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu Ya dhahabu uliyoisimamisha.
wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu iliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka, Meshaki, Abednego.
Basi Nebukadreza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka, Meshaki Na Abednego.
Basi wakaleta watu hao
Basi wakaletwa watu hawa Mbele ya mfalme.
mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki, Abednego,
Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu Ya dhahabu niliyoisimamisha.
ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha. Basi sasa, kama mkiwa tayari,
Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati takapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi, zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyosimamisha, ni ni vema, bali msipoisujudia mtafanyaje?
wakati mtakapoisikia sauti ya na filimbi na kinubi zeze na santuri, zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu nisiyoisimamisha, ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa sasa, Mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru Iwakayo moto. Kwa hiyo kuna sanamu alafu kuna tanuru. Sema amen.
Amina.
Mwambie mwenzako kuna sanamu na kuna tanuru.
Na sanamu na kuna tanuru.
Shadraki na Meshaki wamepewa option hapa wachague kwamba wakishindwa kuisujudia ile sanamu wataingizwa kwenye tanuru liwakalo moto, kwa sababu wameshindwa kusujudia sanamu ambayo mfalme Nebukadreza ameisimamisha. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen kanisa. Sema amen kanisa. Kuna adhabu imetolewa kwamba hawa jamaa wakishindwa kuiabudu ile sanamu ya Nebukadreza aliyoitengeneza, tanuru la moto linawahusu. Sasa wangapi wako tayari kuingizwa kwenye tanuru la moto kwenye maisha haya? Nyosha nione. Wangapi wako tayari kuingizwa kwenye tanuru la moto kwenye maisha haya? Tayari kuingia kwenye tanuru la moto, lakini sanamu ya mfalme Nebukadreza hatutaweza kuisujudia. Kwa nini? Sisi tunamjua Mungu wetu. Ninasema sasa na wewe, wangapi wako tayari kuingia kwenye tanuru la moto kwa maisha haya? Unafikiri wokovu ni rahisi rahisi?
Nafikiria wokovu ni rahisi sana. Yaani ukisikia mtu kaokoka unaona tu ni kitu cha kawaida. Musa anawaambia wana wa Israeli, simameni tu mtauona wokovu atakaowafanyia Bwana leo. Wokovu sio kitu cha kawaida. Wokovu, maisha ya wokovu ni vita. Sema amen. Maisha ya wokovu ni kulipa gharama. Sasa wewe umeokoka, hauko tayari kulipa gharama kwa yule ambaye unamwamini, kwa yule ambaye unamtumikia. Inamaanisha basi hauwezi kuwa ni mtu mwenye historia kwa maisha yako, ama mwenye historia kwenye hii nchi, ama mwenye historia kwenye kile ambacho unakiamini. Hauwezi kuwa na historia nacho kama hauko tayari kukulipia gharama. Sema amen. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Wokovu ni mgumu sana. Ndio maana unaona kuna watu maisha yao hayawezi yakabadilika, sababu hayuko tayari kulipa gharama, hadi hayuko tayari kabisa. Sema amen.
Amen.
Wokovu ni kulipa gharama. Maisha ya Mkristo ni kulipa gharama ili uweze kuona Mungu, ili uweze kukutana na Mungu, ili Mungu aweze kubadilisha historia ya maisha yako. Lazima uwe tayari kwa namna yoyote ile kulipa gharama kwa kile ambacho unakiamini ama unakitumikia. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Ndio maana mtu akiingia Freemason leo, ye yuko tayari kulipa gharama. Ikihitajika mama, ikihitajika mtoto, ikihitajika mke, ikihitajika nani, yuko tayari. Kwa nini? Kuna kitu amekiamini kwamba siwezi kuishi maisha bila mafanikio. Kwa sababu anaamini hicho, akaamua kujiingiza mahali fulani. Na alipoamua kujiingiza mahali fulani, aliambiwa au alipewa utaratibu kwamba huku unapoingia ili uweze kufanikiwa lazima ukubali kulipa gharama. Sikiliza, kama watu ambao si wa Mungu wanalipa gharama na wanafanikiwa, je, wewe mtu wa Mungu, kwa nini hutaki kulipa gharama ili maisha yako ya rohoni na mwilini yaweze kubadilika? Kwa nini hutaki kulipa gharama? Hamna kitu cha bure, hamna kitu cha rahisi. Kila kitu ulichokiona kimegharamiwa. Sema amen.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Hata we uliooa, labda kama sasa hivi umeoa tu kiurahisi urahisi, labda mmekutana na dada wa watu naye ana matatizo yake, ukaamua tu kumsogeza hapo. Akili nzuri na ufahamu, lazima kile ambacho amekiona akaona kitamfaa atakilipia gharama tu. Sema amen.
Amina.
Hakuna kitu cha rahisi kwenye hii dunia ya sasa. Lazima chochote unachokiona ukubali kuingia gharama ili wewe uweze kufanikiwa, ama ukubali kuingia gharama ili kiweze kuwa cha kwako. Sema amen.
Amen.
Chochote ambacho hukuwahi kukigharamia, huwezi kuona manufaa yake, huwezi kuona furaha ya kile kitu. Kwa nini? Haujawahi kukigharamia, haujawahi kukigharamia. Wewe unafikiri kwa nini shetani ana uchungu na wewe? Nakuuliza swali, unafikiri kwa nini shetani ana uchungu? Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini shetani ana uchungu na mimi? Kwa nini shetani anashambulia uchumi wangu? Kwa nini shetani anashambulia afya yangu? Kwa nini shetani anashambulia maisha yangu? Kwa nini shetani ananishambulia kila itwapo leo? Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini shetani anakushambulia? Ni kwa sababu hajui gharama yako, hajui. Ndio maana Biblia inaweka wazi pale, anasema mwivi kazi yake ni kuua na kuharibu. Shetani anaharibu kitu ambacho hajui gharama yake, ndio maana anakiharibu. Anapiga uchumi wako, hajui gharama ya uchumi wako. Anapiga afya yako, hajui gharama yake. Anapiga kazi zako, hajui gharama yake. Lakini Yesu anajua gharama, alilipa gharama pale msalabani. Ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tulifanyaje?
Umepona.
Uchumi wako ulipona, biashara ilipona, ndoa ilipona, Kazi yako ilipona, huduma yako ilipona, Lakini kuna mtu mmoja aliingia gharama pale msalabani.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Nimesema chochote ulichowahi kukigharamia utakilinda na utaona manufaa ya hicho kitu, utakithamini. Sema amen.
Amen.
Utakipenda. Sema amen.
Amina.
Lakini chochote ambacho haujawahi kukigharamia hauwezi. Ndio maana nimekupa mfano mdogo nikakwambia kuna mtu nilimpa gari yangu, lakini jinsi alivyoendesha, yani alipogusa tu korongo, yani nikasikia huku ndani familia pa, sijamwambia, lakini nikasema da, kwa staili hii sitakupa tena gari. Kwa hii staili siwezi kukupa gari kabisa. Kwa nini? Naumia kwa sababu mimi najua gharama. Mtu yoyote ambaye anajua na gharama ya kitu chake anakitunza kila itwapo leo kionekane bora zaidi. Sema amen.
Amina.
Ukitunza wokovu wako kila itwapo leo, wokovu wako utaonekana bora zaidi. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu uliwahi kuingia gharama. Hakuna mtu aliokoka hivi hivi tu. Kila mtu anajua ni gharama gani aliyoingia akawa kwenye wokovu leo. Na kama unafahamu, tunza wokovu wako, heshimu wokovu wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali fulani uliwahi kuingia nini? Gharama. Sema amen.
Amina.
Hebu endelea kunisomea chini kidogo.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu?
Nebukadneza anazidi kuambia, msipoisujudia hii sanamu mtaingizwa kwenye ile tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Wakamjibuje? Shadraka, Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kukujibu Sisi hatuna majibu kwa kitu ambacho unatueleza, hatuna majibu nacho.
Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili.
Tuwezi kuabudu si sanamu ambayo umeitengeneza. Kwa nini amwabudu? Tunamfahamu Mungu wetu. Sasa tanuru ya moto inawahusu, sawa, tuko tayari kufa, lakini sanamu yako hatutaiabudu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Endelea chini kidogo.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo. Sikiliza, hawa watu ili wasiabudu sanamu ya mfalme, lazima ujue Mungu wako kwamba ana uwezo. Sema amen.
Amina.
Wanamwambia mfalme, cha kwanza sisi Mungu wetu ana uwezo, hatuiabudu hii sanamu kwa sababu kitu cha kwanza Mungu tunayemwabudu ana uwezo. Ana uwezo gani?
Wa kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto,
Wa kutuokoa na tanuru inayowaka moto, naye
naye atatuokoa na mikono wako.
Kwa kuna mambo mawili, kuna tanuru inayowaka moto, alafu kuna mikono ya mfalme. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo msiposujudia hii sanamu, mkiingia kwenye mikono yangu hamwezi mkatoka. Maana yake wanapoingia kwenye mikono ya mfalme Nebukadneza, inamaanisha wameingia kwenye mikono ya serikali ya Nebukadneza. Ukiingia kwenye mikono ya Mama Samia, inamaanisha umeingia kwenye mikono ya serikali ya Mama Samia. Sema amen. Ndiyo maana ya hili neno ambalo linasema hapa. Sema amina. Na Meshaki na Abednego walikuwa wanamjua Mungu wao, wakawa wanamwambia mfalme, hakuna haja ya kukujibu juu ya jambo hili. Mungu wetu sisi tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na tanuru ya moto. Kwa hiyo cha kwanza lazima uelewe kwamba Mungu ninayemtumikia ana uwezo wa kuniokoa na jambo lolote lile ambalo litapiga maisha yangu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Unapoingia gharama, maisha yako hayawezi kuwa ya kawaida. Hauwezi ukayafananisha maisha ya mtu aliyeingia gharama na mtu ambaye hayupo tayari kuingia gharama kwa ajili ya Mungu wake. Hauwezi ukayafananisha. Hatuwezi kukafananisha kiwango chako cha kiroho na kiwango cha mtu ambaye yuko tayari kuyatoa maisha yake aingie gharama kwa ajili ya Mungu wake. Kwa ili uweze Kufanikiwa lazima ifike mahali ukubali kuingia gharama kwa ajili ya Mungu unayemtumikia. Sema amen. Sema amen tena.
Amina.
Hebu rudilia hilo andiko, mtu wa Mungu.
Bali kama mstari wa 17, kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa wa kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ehe. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mikono yako, e mfalme. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba walimjibu mfalme kwa hekima. Sema hekima.
Hekima.
Hii ni hekima ilitumika, hawakumtukana mfalme, sababu mfalme alikuwa anataka mbiu ikipigwa sanamu yake iabudiwe. Na wakina Meshaki na Shadraka na Abednego walipewa taarifa kwamba mtakaposikia hii sanamu vile filimbi inapigwa, msiposujudia hii sanamu inamaanisha tanuru la moto litawahusu. Lakini wakamjibu tu mfalme kwa hekima kwamba sisi hatuna haja ya kukujibu juu ya jambo hili, maanake sisi hili jambo hatuliamini. Huyu Mungu unayemtengeneza wewe wa picha, sisi hatumwamini, kwa sababu tunaye Mungu ambaye tunayemtumikia, tunaye Mungu ambaye tunamfahamu sisi. Kuna Mungu tunayemjua sisi na kumwamini. Huyo ndo tunaweza tukaingia gharama hata ya kufa kwa ajili ya huyo Mungu, tukayatoa maisha yetu kwa ajili ya huyo Mungu. Lakini sanamu tunayoiona hapa, hatuko tayari kuyatoa maisha yetu kwa sababu ya kitu kama hichi. Mfalme akawaambiaje?
Mstari wa 18, bali kama si hivyo, ujue
Ehe. Bali kama si hivyo, ujue
e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, Meshaki, Abednego.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka, juu ya Meshaki na Abednego.
Basi akatoa amri watie moto, watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto.
Basi akatoa amri waitie moto, watie moto ile tanuru mara saba. Sema kanisa amen.
Amina.
Kumbe ile tanuru ilikuwa inawaka moto, lakini moto ulichochewa zaidi. Moto ulifanyaje?
Ni chochote.
Ulichochewa zaidi kwa ajili ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Nyinyi si mnamjua Mungu wenu? Sasa mpo kwenye mikono ya mfalme Nebukadneza. Nitaona ni Mungu yupi yule atakayewaokoa na mikono yangu. Kwa hiyo tanuru ikachochewa moto mara saba. Nini kinatokea pale?
Kisha akawaamuru baadhi ya watu
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa.
mashujaa wa jeshi
Kuna walinzi fulani wakaitwa, mashujaa fulani wakaitwa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
wa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
Sema amen kanisa.
Amina.
Wana Shadraka na Meshaki wamekuwa tayari kufa, lakini wasiabudu miungu, wasiabudu sanamu.
Ndio.
Wamekuwa tayari kulipa gharama kwa kile wanachokiamini. Sema amen.
Amina.
Usiwe tayari kulipa gharama kwa kitu ambacho hakiwezi kukuletea manufaa, hakiwezi kuleta matokeo yoyote kwenye maisha yako. Kuwa tayari kulipa gharama kwa kitu ambacho kitakuletea manufaa, kitaleta mabadiliko, kitaleta historia kwenye maisha yako. Sema amen. Kuna watu wanalipa gharama kwa vitu ambavyo vya ajabu ajabu tu, haviwezi kuleta manufaa kwenye maisha yao. Yaani haviwezi kuwa na historia kwenye maisha yao, haviwezi. Kwa hiyo usiwe tayari kufanya vitu kama hivyo. Wakina Shadraka walimjua Mungu vizuri, na kwa sababu walimjua Mungu vizuri, ana uwezo wa kutuokoa na tanuru ya moto, ana uwezo wa kutuokoa na mikono ya mfalme. Wakamwambia Nebukadneza, sisi tuko tayari kufa, lakini Mungu wetu tunayemtumikia hatutaweza kubadilika. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Leo kuna watu wanamtaka Mungu lakini hawako tayari kuingia gharama. Hawako tayari kabisa kabisa kabisa. Yaani hawako tayari kuingia gharama. Yaani hawako tayari kabisa kabisa kabisa. Na hauwezi ukafanikiwa. Sema amen. Mwaka Jana, lakini mwaka huu nataka niende tena Israeli. Akaniambia, kwenda Israeli ni shilingi ngapi? Endelea kunisomea chini mwanangu hapo.
Mstari wa 21.
Mstari wa 21.
Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi haya yao mengine, wakatupwa
Basi watu hao wakafungwa wako na suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine. Mashemasi, mashemasi, watoto wasitembee tembee, watoto wakae, watoto wakae. Endelea kunisomea.
wakatupwa katikati ya ile tanuru
Wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto.
iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana, mwako wa ule moto, ehe, ukaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshaki na nani?
ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa inawaka moto sana, mwako wa ule moto ukaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego na Abednego.
Angalia mwako wa moto ulivyokuwa mkali. Yaani wale waliokamata Shadrach, Meshaki na Abednego kuwatupia kwenye moto, wao ndo walianza kufanyaje? Walianza kufa. Kwa kawaida Mungu anaanzaga na maadui zako. Sema amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu. Unapojitoa kulipa gharama, yeye anaanza na maadui zako, anaanza na waliokamata ndoa yako, anaanza na waliokamata biashara yako, anaanza na waliokamata uchumi wako, anaanza na waliokamata watoto wako, anaanza na waliokamata huduma yako isisonge mbele. Ndio maana tunaona wakina Shadraki walipojitoa maisha yao, walipokamatwa na wale askari, wanapotupiwa kwenye tanuru la moto, kwa sababu walilipa gharama ama waliingia gharama kwa kile wanachokiamini, Mungu hakuweza kunyamaza.
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu alianza na wale maadui wanaopigana na kina Shadraki na Meshaki na Abednego. Ninakuombea kwa jina la Yesu, yeyote anayepigana na wewe, Mungu aanze naye kwa jina la Yesu.
Amen.
Anayekuzuia Mungu ashughulike naye, anayepigana na wewe Mungu ashughulike naye.
Amina. Amen.
Kuwa tayari kuingia gharama kwa kile unachokiamini ili uweze kumuona Mungu.
Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amina.
Usipokuwa tayari kuingia gharama kwa kile unachokiamini, hauwezi ona Mungu. Watu walioona Mungu kwenye maisha yao walikubali kuingia gharama. Kuingia gharama ni pamoja na kusemwa vibaya. Kuingia gharama ni pamoja na kutamkiwa maneno mabaya, maneno magumu. Unazungumziwa maneno magumu, unapita kwenye wakati mgumu, unapita kwenye njia za miiba. Sema amen. Huko ndiko kuingia gharama. Kwa hiyo ukikubali kuingia gharama kwenye maisha yako, lazima utakutana na Mungu na historia ya maisha yako lazima itabadilika. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako kuwa tayari kuingia gharama kwa ajili ya Mungu. Endelea chini hapo inasemaje? Chini hapo inasemaje?
Mstari wa 23.
Ehe.
Na watu hao watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach, Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa imewaka moto.
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, "Je, hatukutupa hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?"
Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Wakajibu wakamwambia mfalme, "Kweli, e mfalme."
Wakajibu wakamwambia mfalme, ni kweli, e mfalme.
Akajibu akasema, "Tazama mimi wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
Akajibu akasema hivi, nne na nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, bali hawana dhara, na sura yake yule wa nne, ehe, ni mfano wa mwana wa miungu.
hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu."
Huyu wa nne hakuwa mtu wa kawaida. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Unapolipa gharama kwa ajili ya Mungu wako, Mungu hawezi kukuacha. Unajua, unapolipa gharama, kuna watu wanafikiria wanapigana na wewe, kumbe wanapigana na Mungu wako. Sema amen. Yaani Nebukadreza alijua anapigana na Shadraki, Meshaki na Abednego, kumbe anapigana.
Wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Sema amen. Kwa hiyo unapokubali kulipa gharama, kimsingi hawapigani na wewe, wanapigana na Mungu ambaye umeingia gharama kwa ajili yake. Sema amen.
Amina.
Lakini usipojua utaishi kwa mashaka ama utaishi kwa hofu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako niko tayari kulipa gharama.
Nipo tayari kulipa gharama.
Rudia tena kwa nguvu nisikie.
Nipo tayari kulipa gharama.
Rudia tena kwa nguvu nisikie.
Nipo tayari kulipa gharama.
Mwambie mwenzako nipo tayari kulipa gharama,
Nipo tayari kulipa gharama.
ili uweze kupiga hatua, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kufika juu.
Amina. Amen. Amina.
Ni lazima ukubali kulipa gharama. Biblia inaposema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha mhitaji kutoka jaani na kumketisha na wakuu, usifikiri ni kitu cha kawaida tu, unatolewa hapa unakalishwa hapa. Kutoka hapa kuja hapa ni gharama. Sema amen. Yaani kutoka hapa kuja hapa ni gharama, lakini kutoka hapa kuja hapa hakuna gharama yoyote. Sema amen.
Amina.
Ila kwenda juu kuna gharama, ila kushuka chini hakuhitaji chochote, hautatumia nguvu. Lakini kwenda juu kunahitaji uwe na nguvu za rohoni, nguvu ya uchumi, ili uweze kuinuka kwenda juu. Lakini kushuka chini hakuhitaji gharama yoyote. Kwa hiyo kama unataka maisha yako yabadilike ama historia ya maisha yako ibadilike, lazima uwe tayari kuingia gharama, utoke chini uende juu. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema amen kanisa.
Amina.
Wafilipi 2:6. Soma hiyo. Wafilipi 2:6. Wafilipi 2 na mstari wa 6.
Ambaye yeye mwanzo.
Haleluya kanisa.
Amina.
Nimesema Wafilipi ngapi?
2:6.
2 Ya soma.
6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye
Ambaye yeye mwanzo alikuwa ni Mungu kabisa, yuna namna ya Mungu. Yaani huyu mwanzo alikuwa ni Mungu, naye
hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani Yesu alipoona, alipojua kwanza yeye yaani hana utukufu, aliondoka kwenye ule uthamani, aliondoka kwenye ule ubora, lakini alikuwa anamhitaji Mungu ama alikuwa anataka amuone Mungu. Kwa hiyo akaona kule kuwa sawa na Mungu hichi si kitu cha kushikamana. Kwa hiyo ili niweze kwenda juu zaidi, ili niweze kuheshimika zaidi, lazima nikubali kushuka zaidi. Sema amen.
Amina.
Ili uweze kuheshimika zaidi, ili uweze kwenda juu zaidi, lazima ukubali kushuka chini zaidi ili uweze kwenda juu zaidi. Sema amen.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Nimesema hivi, ili uweze kwenda juu zaidi, lazima ukubali kushuka chini zaidi ili uweze kwenda juu ya.
Zaidi. Zaidi.
Yaani uweze kwenda juu zaidi, lazima ukubali kushuka chini zaidi ili uweze kwenda juu zaidi. Yesu akashuka chini zaidi, akaonyesha namna ya utii, akaonyesha namna ya unyenyekevu, akawa tayari kulipa gharama ili aweze kuheshimika, ili aweze kuinuliwa. Hauwezi kuinuliwa hivi hivi kama uko tayari kushuka ili uweze kuinuliwa. Sema amen. Hauwezi kuinuliwa hivi hivi kama hauko tayari kulipa gharama ili uweze kuinuka. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Unajua kuna watu kwenye maisha wanaweza wakafikiria watakukuta, hawajui siri ulionayo. Sema amen. Yaani kuna watu hata wakipambana kwa akili zao hata robo hawakufikii, kwa sababu wewe umelipa gharama na yeye hayupo tayari kulipa gharama. Yeye ni mwongeaji sana, anafikiri maneno yake yatamfikisha kwenye hatima yake, anafikiri maneno yake yatamfikisha kwenye ndoto alizonazo. Kulipa gharama ndiko kutakako kufikisha kwenye hatima ya maisha yako. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hebu endelea Nisomea tena,
Mstari wa 7.
Rudilia wa 6.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kushikamana nacho,
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule hakuona kule kuwa sawa na Mungu, ehe, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna yani akafanyika mtumwa ili aweze kumuona Mungu.
kuwa sawa na Mungu, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
Yesu kumbe kuna wakati alifanyika mtumwa. Alipojitoa kwenye ule uthamani wake, alikuwa mtu wa kawaida, alikuwa kama mimi na wewe, sababu alijitoa kwenye ule ubora, akajitoa kwenye ule uthamani, akaiondoa heshima yake, lakini akaamua kushuka, akaamua kunyenyekea kwa sababu aliijua siri. Alikubali kulipa gharama kwa sababu aliijua siri. Kuna mtu hayuko tayari kulipa gharama kwa chochote kile kwenye kazi ya Mungu, hayupo tayari, na anasema na mimi nimeokoka na mbinguni lazima niende na Mungu lazima nitamuona. Hautamuona Mungu kwa sababu kuna kanuni ambazo unatakiwa uzifuate, kuna taratibu.
Mstari wa 7.
Ehe.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu.
alijinyenyekeza.
Hey. Yaani alikuwa mfano wa mwanadamu. Biblia inasema alipoonekana kwamba umbo lake liko kama mwanadamu, ndo alijinyenyekeza zaidi, ndo alikubali kuwa mtii zaidi. Sema amen. Ndo alikubali kushuka zaidi ili aweze kuja kuinuliwa zaidi. Endelea kusoma hapo chini.
Akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha. Unaona, baada ya kushuka, Biblia inasema Mungu akaanza kumwadhimisha. Kila goti basi.
Lipigwe.
Leo kwa jina la Yesu hakuna goti linapigwa. Si kila goti linapigwa kwa jina la nani?
Amina.
Lakini aliingia gharama. Unataka uchumi wako uwe na jina, kubali kuingia gharama ili uweze kuwa na jina. Sema amen. Unataka huduma yako iwe na jina, unataka uwe na jina kwenye hii dunia, lazima ukubali kuingia gharama ili uwe mtu mwenye historia katika hii dunia. Sema amen. Lakini kama uko tayari kuingia gharama, yani wewe utakuwa tu ni mtu wa kawaida sana, yani utakuwa ni mtu wa kawaida sana, kawaida sana. Kwa hiyo lazima ujifunze kulipa gharama ili uweze kukutana na nani? Uweze kukutana na nani kanisa? Uweze kukutana na nani? Nisomee Mambo ya Nyakati 21. We mama, simama wewe. Huyo mama kama ana rasta amebana hivi. Hii rasta sijui ni nywele bado. Wa kike na wa kiume au wa kike wote?
Ndiyo, wa kike na wa kiume.
Kuna ambaye ameoa hizi siku za usoni hapa. Unajua ninakuona kwa mganga wa kienyeji. Mimi nakuona kwa mganga wa kienyeji. Yaani mimi.
Ndiyo.
Mimi ndo nakuona huko. Mimi nakuona kwa mganga wa kienyeji. Sasa najiuliza, kwa nini huyu mama namuona kwa mganga wa kienyeji? Yaani mimi binafsi. Sio wewe unajiona, mimi nakuona huko. Ndo na tafakari hapa. Kwa nini huyu mama nimuone kwa mganga wa kienyeji? Kwa nini? Why?
Sijajua.
Nisikize basi. Nasema hivi, mimi sasa ndo nakuona, wewe si haujui, ila mimi ndo nakuona huko kwa mganga wa kienyeji. Sasa mimi
Kwa siku za nyuma nishawahi kumsindikiza rafiki yangu.
Kwani mimi nimesema mwaka huu? Mimi nataka kujua tu ulishawahi kwenda wewe ama Mtu sababu mimi nakuona kwa mganga wa kienyeji. Yaani mpaka sasa hivi mimi nakuona kwa mganga wa kienyeji.
Nilishawahi kwenda.
Kuna vitu vinampangia. Na kwa huyu mama kuna vitu vinatokea kwenye maisha yake sasa hivi, sasa hivi. Na kama havijatokea sasa hivi vinaenda kutokea. Nasema tena, we mama, kuna vitu ambavyo vipo kwenye maisha yako kwa sasa hivi unavifanya, na kama havipo vinaenda kutokea. Itatokea hivi kwenye maisha yake, itatokea hivi. Unaona, tuseme, unaona hii Nyakati wa Kwanza 21
Mstari wa 18. Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi ya kuwa akwee akuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Yebusi.
Ndipo huyo malaika wa Bwana akamwamuru Gadi kwamba amwambie Daudi kwa kuwa akwee akuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi.
Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi
Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la nabii alilolinena kwa jina la Bwana.
alilolinena kwa jina la Bwana. Arauna alipogeuka kumwona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha.
Arauna alipogeuka akamuona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha.
Naye Arauna alikuwa akipura ngano.
Naye Arauna alikuwa akipura ngano.
Na basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama akamwona Daudi, akatoka akatazama akamwona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifudifudi hata nchi.
Basi Daudi alipokuwa akimjia Arauna, Arauna akatazama na kumuona Daudi, akatoka akatazama akamuona Daudi, akatoka katika kile kiwanja akamsujudia Daudi kifudifudi hata nchi.
Ndipo Daudi akamwambia Arauna, unipe mahali pa kiwanja hiki
Ndipo Daudi akamwambia Arauna, ehe, unipe mahali pa kiwanja hiki ili kwamba nimjengee Bwana madhabahu hapa kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu.
kwa ili kwamba mjengee Bwana madhabahu hapa kwa thamani yake kamili utanipa, ili kwamba tauni izuiliwe katika watu. Arauna akamwambia Daudi,
Nani? Arauna akamwambia Daudi, ujitwalie na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake.
ujitwalie na bwana wangu mfalme na afanye yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe kwa sadaka za kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na ngano kwa sadaka ya unga
Tazama ng'ombe kwa sadaka ya kuteketezwa na vyombo vya kupuria kwa kuni na, na ngano kwa sadaka ya unga na vitoa vyote na vitoa.
nazitoa zote nazitoa. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua
Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua. Japo wewe unataka kunipa bure, lakini mimi nitavinunua kwa thamani yake kamili, kwani sintamtolea Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na nini?
kwa thamani yake kamili, kwani sitamtolea Bwana kilicho chako wala kutoa sadaka kuteketezwa isiyo na gharama. Gharama.
Sema amen.
Amina.
Kwa ili uweze kumuona Mungu lazima ukubali kuingia gharama. Daudi anaambiwa ili wana wa Israeli waweze kupona, nenda kwa Arauna ukanitengenezee madhabahu, alafu baada ya kutengeneza madhabahu nitakupa maelekezo ya kufanya, alafu tauni itazuiliwa katika Israeli. Tauni ni magonjwa ambayo yalikuwa yanawapata wana wa Israeli wanakufa. Kwa hiyo Daudi anaambiwa ili hao watu wasife, uende ukanitengenezee madhabahu, alafu utoe sadaka pale, alafu mimi baada ya kutoa sadaka tauni itazuiliwa, magonjwa yatazuiliwa, mateso yatazuiliwa, mauti kwa wana wa Israeli itazuiliwa. Lakini kuna madhabahu lazima unijengee na utoe sadaka, na baada ya kutoa sadaka mimi nitashuka, na baada ya kushuka tauni itazuiliwa katika Israeli. Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda kwa Arauna. Arauna alipomuona Daudi akamwambia mfalme, mimi sina haja ya kukuuzia hivi vitu, mimi nakupa bure. We nenda navyo, nenda kajenge madhabahu, katoe hiyo sadaka basi, ili watu wa Mungu waweze kupona. Daudi akamwambia, nitavinunua kwako kwa thamani yake.
Siwezi kumtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisiyoigharamia.
Amina.
Angalia Daudi anajua sadaka ambayo hauwezi kuingia gharama, hauwezi kumuona Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ndio maana nikakwambia chochote ambacho unakipata kama hujawahi kuingia gharama, hauwezi ukakilinda, hakiwezi kuwa na manufaa kwenye maisha yako. Chochote ambacho uliwahi kuingia gharama ndipo ukakipata, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni chochote kile, lazima utakiheshimu. Kwa nini? Niliingia gharama nikakipata. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen nisikie.
Amina.
Waebrania 5:8-9. Kimaliza hapo tunaenda kwenye maombi. Waebrania 5:8-9. Biblia inasemaje? Ebrania 5:8-9. Biblia inasemaje?
Nitasoma 8:9.
Karibu.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, Naye alipokwisha kukamilishwa,
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kufanyaje?
Kukamilishwa, Akawa sababu ya wokovu.
Kukamilishwa. Kumbe mateso ama majaribu yanatukamilisha. Tuwe watumishi bora, tuwe wafanyabiashara bora, tuwe watu bora kwenye ufalme wa Mungu. Mateso yanatukamilisha. Mateso yanatufanya tuingie gharama. Kwa hiyo tunapoingia gharama kwa ajili ya kile tunachokiamini, tunaenda kukamilishwa. Sema amen.
Amina.
Hebu rudia hiyo andiko tena.
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo
Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata.
yaliyompata, Naye alipokwisha kukamilishwa,
Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya nini?
akawa sababu ya wokovu wa milele, Ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Endelea chini.
Mstari wa 10.
Ehe.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo unapojifunza kuingia gharama kwa kile unachokiamini, ni lazima historia ya maisha yako itabadilika. Sema amen. Watu wa nipe neema yako, nipe neema yako ili uweze kuyatambua mambo ya rohoni, mambo ya siri, mambo yaliyojificha kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neema yako, nipe neema yako, nipe neema yako ili uweze kuyatambua mambo ya rohoni, mambo ya siri, mambo ya kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nipe neema na kibali cha kuingia gharama, cha kuingia gharama kwa kile ambacho ninakiamini kwenye maisha yangu, kama vile Shadraka na Meshaki na Abednego walipokujua wakakuamini, wakawa tayari maisha yao yaangamie kwa kile ambacho wamekiamini.
Roho Mtakatifu, nipe neema na kibali cha kuingia gharama, cha kuingia gharama kwa kile ambacho ninakiamini kwenye maisha yangu, kama vile Shadraka na Meshaki na Abednego walipokujua wakakuamini, wakawa tayari maisha yao yaangamie kwa kile ambacho wamekiamini.
Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe neema ya kuweza kukujua zaidi, kukujua zaidi, kukuelewa zaidi, ili niweze kuyatoa maisha yangu, kuyatoa maisha yangu kwa ajili ya kile ninachokiamini, ninachokiamini.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, nipe neema, nipe neema ya kuweza kukujua zaidi, kukujua zaidi, kukuelewa zaidi, ili niweze kukiamini, ninachokiamini.
Ee Bwana Yesu, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema.
Ee Bwana Yesu, hiyo neema, nipe hiyo neema.
Roho yoyote inayozuia mimi kuingia gharama kwa ajili ya Mungu wangu iangamie, iteketezwe, isambaratike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho yote inayozuia mimi kuingia gharama kwa ajili ya Mungu wangu iangamie, iteketezwe, isambaratike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Naita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu, nipe kibali, nipe kibali, nipe neema juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Roho Mtakatifu, nipe kibali, nipe kibali, nipe neema juu ya maisha yangu, juu ya maisha yangu.
Ninajua ya kwamba maisha yangu ya rohoni hayawezi badilika, hayawezi badilika pasipo kuingia gharama kwenye maisha yangu.
Ninajua ya kwamba maisha yangu ya rohoni hayawezi badilika, hayawezi badilika pasipo kuingia gharama kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, mtumishi wako Daudi aliingia gharama akamuona Mungu.
Ee Bwana Yesu, mtumishi wako Daudi aliingia gharama akamwona Mungu.
Wakina Shadraka waliingia gharama wakamuona Mungu.
Akina Shadraka waliingia gharama wakamwona Mungu.
Bwana Yesu, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema aliyokuwa nayo Shadraka.
Ee Bwana Yesu, nipe hiyo neema, nipe hiyo neema aliyokuwa nayo.
Anza kuharibu, anza kuharibu, anza kuharibu. Kila roho, kila roho, kila giza,
Hebu kamata Nebukadneza yoyote anayezuia, Nebukadneza yoyote, hebu nikamate huyo Nebukadneza anayezuia, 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 anayezuia. Omba kwa jina la Yesu, anayezuia wakina Shadraka, wakina Meshaki, huyo ndio shughulika naye, huyo ndio shughulika naye, huyo ndio anazuia, huyo ndio anazuia. Omba kwa jina la Yesu, tunaing'oa, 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 tunaing'oa huo ufalme, huo ufalme, huo ufalme. Hebu paza sauti yako, omba kwa jina la Yesu, kila falme inayozuia, kila falme inayozuia.
Serengeti.
Kwenye chumba.
Anafanya nini kwenye hicho chumba?
Sina nachukua dola kwa ajili yake.
Unachukua dola kwa ajili yake.
Nina gari moja.
Una gari gani?
Kuruza moja ninayo.
Unayo kuruza moja.
Lakini leo niko kwa Mole na ukahaba yangu.
Na kuna
Niko kwa Mole kwenye nyumba.
uko wapi?
Anataka kurudi kule chini.
Wapi?
Kule kwa Mole.
Ah, wewe ndio uko huko.
Mimi nahesabu mawe 12. Mama anatumaliza. Tutakufa leo eti.
Naona kuna gari umeuza ya huyu mama.
Nimeuza hata sijampata shilingi.
Ukaipeleka wapi?
Nimekula hela na kahaba yangu na taradia. Kahaba yangu ni mganga. Tunataka tumue Nurueneza tarehe 9 mwezi wa 9.
Eh?
Leo tunataka tumue Nurueneza na haribu vitu vyetu.
Ilikuwa muue tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 9.
Ndio alikuwa anatakiwa afe.
Juzi ulimwambia aende kule chini kwenye nyumba yangu.
Ehe. Ehe.
Akaingia wasukule wangu wote walitoka wote wote wote.
Alipoingia akafanyaje?
Wasukule wakakimbia.
Alifanyaje alipoingia yule mama?
Aliomba.
Aliomba akafanyaje?
Akaingia kwenye chumba.
Ehe.
Yaani wasukule wako wengi.
Alifanyaje? Alifanya nini alipoingia?
Amna, aliomba tu.
Alafu akaondoka.
Akaondoka.
Aya, ninaamuru sasa kule Serengeti alipo aje hapa. Anaitwa nani mke wako?
Nurueneza nimemkataa kwa sababu nampenda Mungu.
Anaitwa nani?
Nurueneza.
Aya, Nurueneza kule Serengeti nakuita, natuma malaika wakulete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia, kimbia, kimbia nikuone. Kimbia, nyota yako ije hapa. Kibali chake kije, utayari wake uje, maisha yake yarudi. Leta kila kitu cha huyo mwanamke. Leta kila kitu ulichoiba. Kimbiza haraka. Kimbiza. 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 Leta kila kitu chake nimesema. Leta kila kitu chako ulichoiba.
Sileti, sileti, sileti.
Kila kitu ulichoiba. Kila kitu ulichoiba.
Natumia nyota yake na nyota ya watoto wake.
Ninakuamuru, nakuamuru, nakuamuru. Nyota yake ije. Nyota yake ije.
Utaniweza mimi. Mimi niko na mama yangu, niko na Renia mama
Nyota yake ije. Nyota yake ije.
Sikupi.
Malaika, ninaamuru mlete hiyo nyota. 1, 2, 3, 4, 5. Ninaondoa kwa damu ya Yesu. Rejesha kila kitu chake. Rejesha kila kitu chake. Roho ya kuchanganyikiwa naiondoa. Roho ya kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa naondoa. Kuchanganyikiwa.
Mama aliniambia achanganyikiwe.
Atachanganyikiwa. Ondoa, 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 ondoa. Ondoa kila roho ya kuchanganyikiwa kwenye maisha yake, ondoa. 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 Ondoa.
Unaondoa kila kitu.
Ondoa. Kila kitu ondoa.
Nataka kuniua.
Kila kitu ondoa. Kila kitu ondoa.
Kule chini kwenye
Kila kitu ondoa. Kwenye maziwa, kwenye tumbo. Maagano yaliyofanyika kwenye tumbo. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa kila kitu.
Dola.
Agano gani uliweka hapa?
Dola nachukua kwa ajili yake.
Agano gani uliweka hapa? Agano gani?
Nachukua dola kwa ajili yake.
Haya, ondoa. Toa. Toa hiyo majini. Toa majini kwenye tumbo. Toa. Utakutoa eh?
Niweki.
Utakutoa eh? Haya, haraka toa.
Niweki.
1, 2, 3, haya. Choma yote. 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 Kwa mara ya kwanza, ya pili, ya pili, mara ya pili, mara ya pili, mara ya tatu. Toa. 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 Na kuua ndio. Unatoa toi.
Natoa.
Aya, toa yote.
Natoa basi, acha mkono.
Toa yote. Toa yote. Toa kwa jina la Yesu. Toa kila kitu. Toa kila kitu kwenye tumbo lake. Toa kila kitu. Toa.
Ninatamka kibali kipya, maisha mapya, baraka mpya, neema mpya kwenye maisha yako. Ninaamuru milango ya baraka na mafanikio ikufungukie kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakubariki kwa jina la Yesu.